Welcome back to Sport On, on a night in which John Korir and Sharon Lokedi made us immensely proud in the streets of Boston. They both retained their titles in Boston Marathon. And I tell you what, tonight is all about success. And speaking of success, our next guest is a lady who is on her way to success. In the last 2 years, she's really shown us what she can do. Mercy Oketch, she is the national record holder in the 400 meters, both indoors and outdoors. And Starboy, I believe and I feel she is the next superstar, the next lady superstar to come out in the sprints.
Yes, and we saw it last year in the Absa Kip Keino Classic when she qualified for the World Champs, by the way, at the Absa Kip Keino at Ulinzi Sports Complex. So she gave us that run and we were like, oh, who's this girl? Who's the new kid in the block? But once you dig a little bit into her history, it's not by chance that she's here. There's one lady who spotted her, and that lady is a former world champion in the 800 meters. That's Mary Moraa.
So why don't we find out who our next star is? Mercy, karibu sana NTV. Asante kwa kuja and for agreeing to stay up mpaka usiku. Sasa najua kule kwangu ushalala ukiprepare. Kidogo tueleze hii mambo ya mbio ulianzana nayo wapi?
Nilianzana nayo kijijini.
Kijiji ni wapi? Mwaka gani? Nini ilifanya uangalie tu hivi decide wacha nipige mbio?
Nilikuwa primary school, Masara Primary School. Tulikuwa na interclasses when I was in class 4. Nikaona watu wanakimbia. Unajua sasa kuna wale seniors, alafu mimi nilikuwa very young. Nikaenda nikaingia katikati yao, nikakimbia, nikawashinda. Sasa hapo ndo nikaona naweza kimbia. Nimekuwa primary school nikikimbia kimbia. Yeah, up to national. I went for East Africa 2019.
Sasa wakati una miaka mingapi wakati ambapo unakimbia mpaka East Africa level?
I was around 17 years. Yeah. 16 years.
Hapo 16.
Wakabi, just a few years back, was it 2 years back? We had the Junior Starlets going to the World Cup. And then we now have Harambee Starlets.
Yes.
Do you know we could have potentially had Mercy in the squad for the Harambee Starlets? She's a deadly striker.
So hiyo story Elijah anasema, hebu nieleze kidogo. Wewe unasema ulikimbia ukiwa mdogo ukashinda watu wakubwa.
Yeah.
Lakini ananiambia kitu ulikuwa unapenda sana haswa ni football.
Yeah, nilikuwa nakimbia nikicheza football. So nikaona nikiwa form 3 nilikuwa nachezea Wirakoko Girls. So kulikuwa na corruption kwa ball. Nika switch to athletics. Nika kwa transferred to Mogonga Secondary School. Nikahostiwa na principal Mr. Harun Onjonga, akanishikilia, nikaendelea na training kwa hiyo shule nikisoma up to nikafanya form 4. Yeah, ndio nikakuja Nairobi.
So wakati ulikuwa unacheza ball ulikuwa unacheza position gani? Na ulicheza mpaka level gani?
Nilikuwa nacheza number 11.
Winger.
Yeah.
Uko left huko.
So nilikuwa nacheza both legs. So unapata, yeah.
Ah, wewe ni both footed eh? Ukienda left unacheza, ukienda right unacheza.
Nacheza.
When you look back, ukiangalia leo, uangalie okay, ulikuwa unacheza ball ukaswitch ukaenda athletics. Ukiangalia leo unaona kama hiyo decision ili work? Ukiangalia hivi unaonaje?
Yeah, ili work.
Kwa sababu unaona ball pengine ungekuwa kwa Starlets inaenda AFCON.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa bado ulienda World Championships.
Yeah. Still bado uko na hiyo, kama bado uko na hiyo spirit ya kufight, still hakuna hata hiyo ball bado still ningekuwa kwa Starlets. Yeah.
Na hii sports yote ulitoa wapi? Ni kucheza ni wazazi wako, ni ndugu zako, ni cousin zako, mbona tu wewe tu kwa sport, kila sport uko hapo?
My mom alikuwa anakimbia. So it's like tulitoa kutoka kwake. Alafu tena alikuwa anatusupport. My little sister anachezea Bunyore Starlets.
Oh.
Anacheza football. Yeah. So niliona nikamwachia football nikuje nikimbie.
Ukikuwa national schools ulicompete na Mary Moraa.
Yeah.
Unakumbuka? And Mary Moraa ndio alikuvuta sasa ndo ukuje the same high school as she was, just to take over what she was accomplishing at your high school. Do you still communicate with Mary Moraa? How close are you with Mary Moraa?
Yeah, we are too close. I can remember tulikuwa na trials ya Botswana na Africa juzi Ulinzi Complex, nikakimbia 52. The only thing aliniambia, kama utatupea 49 kwa Kip Keino Classic, kuna zawadi nitakupea na sijui kama utaipokea. So still bado naongojea hiyo zawadi after kuweka 49.
Ungesema alikuinspire kivipi? Mary amecheza, ameplay role gani katika career yako ya riadha?
Most of the time unapata anakuencourage, yeah, anakusupport mahali anaweza, yeah.
Na tukizungumza, so last year umekimbia Kip Keino, ukafuzu World Championships, ukaenda kule Tokyo. Pengine tupe experience ilikuwa vipi? Mara yako ya kwanza kushiriki kwenye mashindano ya dunia, hiyo experience ilikuwa vipi kule Tokyo? Pia mashindano yalikuwa vipi?
Because ilikuwa first time yangu, nilikuwa naona like hai, kila kitu nilikuwa tu nashangaa. Ni mimi, ni mimi kweli? So unajua unapata sometimes unaenda unapata, first of all niliona start list ya heats, nikaona niko na Sydney, one of the best. Nikasema hapa nitafaulu kweli? But nikasema it's an opportunity ku compete amongst the best, so I had to use it.
And then after that now ukaenda ukaqualify for the World Indoor in this year.
Yeah.
Bado ulikuwa una feel ni kama uko starstruck, unaangalia watu unashangaa ala ala?
Ah, no. Hapo sasa sikuwa na shangaa juu for World Championship nilikimbia heats, nikakuja nikakimbia semis, so nikaona ah, it's possible juu sikuwa na expect naweza fika mpaka semifinals. Nilikuwa na juu ni mara yangu ya kwanza, unajua unafika pale unasema watu wako strong na mimi bado sikuwa najua kama naweza fika hiyo level. Yeah.
And you went
So after kwenda World Indoors nikajipea tu moral, nikasema "Ah, kama nilifika semis, kwani mbona nisifike hii?" Yeah.
Hebu tuambie, kwa sababu umesema mara yako ya kwanza kwenda Tokyo, umesema kila kitu kilikuwa kipya kwa sababu hujawahi safiri kwenda Tokyo. Mara yako ya kwanza World Championships. Vitu gani zingine ambazo ulikuwa unaangazia unaona, ah, bwana, hii mimi sijaona before?
Vitu mingi nilikuwa naangalia mostly ukipata juu sasa tulikuwa pamoja na wale world best, unajaribu kuangalia ni nini nafanyanga Kenya yenye yeye anafanya huku, maybe unajaribu tu kucompare ndio ujue.
Alafu na World Indoor sasa hiyo at least World Championships Tokyo hiyo ni tunakimbia nje. Hii World Indoor vile naonanga nikiangazia kwenye runinga, kila kitu ni tofauti. Track ni ndogo, naona ni kama imeinuka upande. Experience hapo ilikuwa vipi?
Experience ilikuwa smart. Though nilikuwa naona it's a bit challenging juu sikuwahi kimbia indoors Kenya juu hatuna hiyo track. So my first time kwenda huko nikasema, hai, nitaweza kweli? Nikasema tu ah, so long as niko na speed, nimetrainia, coach alikuwa ameni prepare well, let me just go do it.
How different is it kukimbia indoor na outdoor? Tofauti ni zipi? Ukiangazia kwa sababu sasa umekimbia zote at World Championship, so umekimbia Tokyo. Then umeenda juzi umeenda World Indoor. Tofauti ni gani ukiangazia?
Tofauti kwa outdoor, curve ni 100 meters for you to curve. For indoors it's just 50 meters. So you get when you go for 50 meters, then you come straight immediately. Yeah, that's the only challenge.
Does it affect how does it affect you? Ina affecting mtu kivipi?
So far venye nilikimbia sikuona effect. Yeah.
The strides.
Sikuona any effect.
Wewe unapiga tu.
Oh, just the same Two same strides, okay.
Yeah.
So sasa nikuulize, Wakenya kawaida wanakimbianga 800, Lilian Odira. Mary Moraa, your inspiration, 800. Unaona, tukisonga hivyo 15.
Yeah.
Wewe unapiga so 4. Mbona? Mbona so 4? Mbona ufikiri na nikipiga lap mbili? Na pengine kuna matarajio ama fikra za ku Kwenda kwa 800?
Juu 400 is mostly ni favorite yangu. So lazima nipige pige ndio baadaye nitakuja kwenda 800, 15. Marathon bado iko. Hellen Obiri alianzia 100 meters to marathon.
Kwa hivyo unaona utaenda ni mpangilio.
Yeah.
400 upige 400 pengine unafikirianga kuhusu 800 mara nyingine ukiangalia Mary Moraa, kwa sababu Mary Moraa alituambia wakati alienda Tokyo 2021 aliangalia, ilikuwa no, wakati alienda Doha aliangalia akaona pengine 800 pengine inafaa.
Yeah.
So sijui kama pengine kuna wakati unaifikiria kidogo.
Bado still, but iko kwa plan.
Athletics imechange aje maisha yako?
In many ways. Like sikuwa na expect naweza kaa place kama hapa. Yeah. There's another opportunity yenye athletics imenipea. Imefanya nime meet different people. Imefanya nime go different places. Yeah.
Mamako alikuwa mwanariadha.
Yeah.
Yeye hukusupport sana. Hisia zake ni zipi anapokuona ukikimbia Tokyo, ukikimbia World Indoors, ukiwa Sport On?
Ana feel great. Juu sometimes unapata nikikimbia alafu unaweza pata mistake imefanyika. Like there is a indoor race nilienda, alafu tuka collide na mtu, then akakuwa number 1, ndio baadaye nikakuja kuchase. So ilibidi anipigie simu, kwa nini uliacha huyo msichana akakuzuia, kitu kama hii.
And weekend Friday tuko na Absa Kip Keino Classic, hiyo 49 tutapata.
It's possible. Yeah.
How you feeling? How's your body?
My body's okay. I'm good.
Yeah?
Yeah.
Have you changed, umechange training yako from indoor to now outdoor? Have you changed the way you train?
Training is just the same because when I'm in Kenya, always I train in an outdoor track. Yeah. So when I go to Europe is when I find out indoor track. Ni train kidogo kidogo, ile tu kusharpen, kushika hiyo momentum. But most of the training is outdoor.
Yeah.
Yeah.
So apart from Mary Moraa, who's your other idol?
I normally like watching Sydney McLaughlin races.
Yeah.
Yeah.
So how did you feel when you were just beside her? Because when I Googled, niliona picha moja ukiwa na yeye hapo kando.
Yeah, I really felt great. That's my favorite picture, by the way.
Oh, really?
Yeah.
Did you talk to her?
Yeah.
Ah. What did you talk about?
I asked about how she's managing to run the 400 and 400 hurdles. Yeah.
Yeah. What did she tell you?
She talked about training. Yeah. Consistency, determination. Yeah.
Lakini just tuambie tu kweli. Please tell us the truth, eh? Just how good is that chick? Like how talented, how fast was she moving? Because from TV, it's like she is in her own race and then the rest of everyone else is competing in their own race. Udem ni mdeadly, tuseme tu kweli. Ni mdeadly kiasi gani? Kwa sababu ulikimbia naye ukamwona kwa hapa na hapa.
Kulingana na venye alikimbia na venye nilikimbia na yeye nikasikia. I think race yake siku feel like nime strain ama nime struggle, but nilikimbia vizuri. Yeah. So sidhani kama ni ngumu. It's just a matter of training. The only thing yenye alikuwa nayo ni ile leg turnover yake ilikuwa faster. Yeah. So unapata ana roll mguu mbio mbio.
Akisonga kusonga kusonga.
Yeah.
Sasa hiyo ni kitu mtu anaweza train ama hiyo ni kitu ambayo lazima mfanyie kazi na coach?
Sasa unajua inaletwa na confidence. Lazima ukuwe na ile confidence na lazima uitrainie, like unakuwa well prepared that nitaifanya. So unapata hiyo rhythm inakuja tu yenyewe. Yeah. Na hiyo ndio kitu yenye najaribu kufanya.
Ukiangalia hivi Wakenya hawajashinda medali kwenye mita 400 miaka mingi, miaka mingi sana.
Yeah.
Unaona kama kuna nafasi, kwa sababu unaona last year World Relays ulipata shaba, si ndio? Unaona kama inakaribia tuanze kujiprepare. Unajua next year kuna World Championships 2029 kuna ingine.
Unaona kama uko karibu kutuletea medali?
Sio mbali.
Lazima nini ufanye nini ndio uweze kutupa medali?
Ni kujiamini tu na mazoezi.
I love the confidence. World Relays, unaenda?
Yeah, tunaenda Botswana.
Yes.
Yeah.
What should we expect from you?
So far tuko na strong team. Just like we did in Guangzhou, China, in the World Relays. Still we accept bado still tutakuja na something good. Yeah.
This time iko Africa.
Yeah.
Unajua iko home.
Advantage tena.
Lazima ibaki home.
Yeah.
When you look back at you left football, switched to athletics. Now, many years later, what do you think about that decision? Was it the right one? Unaona kama uli make decision ile correct ama ungebaki football ukiangazia sahi after hii mambo yote ambayo yamefanyika?
Ilikuwa poa kukuja athletics. Yeah.
Kwa nini?
Ilikuwa decision mzuri.
Kwa nini?
'Cause so far athletics inanipeleka vizuri. Yeah.
What would be your biggest, what is your mountaintop? What is that one thing unataka kuachieve? Like ukiambiwa na mtu andika hapa, this is my biggest goal. Goal kubwa kabisa ya Mercy Oketch ni ipi?
Kuleta gold World Championship, kusimama tu kwa hiyo podium wanaimbiza national anthem ya Kenya in 400 meters. Yeah, that's my goal.
Okay. Lastly, what sort of sacrifices do you have to make in order to achieve that goal?
A lot of sacrifices. Yeah.
For example, give us a bit more details. Like how much do you do? How much sacrifice do you have to make to get that gold?
Every day you do maybe training, you get tired. So you avoid a lot of movement, up and downs, because you have to relax. You give yourself time to sleep. Me mostly, after training, I go back, I sleep, eat and sleep. That's the thing I normally do.
Miss Mercy Oketch, asante sana kwa kuja NTV. And once again, congratulations for setting those national records you've done in the last 1 year, for that fifth place finish at the World Indoor, and of course for the bronze last year. We say congratulations and we wish you all the best this Friday when you run under the lights at the Nyayo National Stadium. Like Starboy says, tafadhali tupe 49. Tutashukuru. Tutashukuru na tutacelebrate.
Sawa sawa, asante.
So that's Mercy Oketch there. Like Elijah says, Generation Next. She is the next big star in the making. This time in the sprints, you had it from Barnaba Korir. It used to be Ferdinand came up with the 100, and now we've got Mercy Oketch. She's got both records, the 400 in indoors and outdoors, and she will be in action at the Absa Kip Keino Classic. So show up and watch her continue her journey towards that goal. She's promised us. And you know what happens on Sport On. When you promise us, we wait for you. When you deliver, we bring you back and show the world, show the country that yes, you did deliver. So that is where we end that interview. We move on to shot of the weekend because, as always, our photographers were out in action all over the country capturing pictures. And according to Elijah, this is it. This is the main one, Starboy. It's all about our ladies.
Yeah. The junior starlet? Yes, yeah.
This is a lady-themed show of our lady superstars.
This could potentially have been Mercy at some point if she went the football route.
Yes.
So Harambee Junior, the junior starlets, the Harambee Junior, actually the junior starlets, they performed well over the weekend. They've progressed to the next round of the FIFA Under 17 World Cup. And we all know the only team, Kenyan football team, to qualify for any World Cup tournament is the Junior Starlets. So they have a wonderful opportunity to qualify one more time, and they showed us their class on that particular day, and they were quite over the moon in that particular photo, and validly so.
So that's our shot of the weekend of our junior starlets. Let's move on to on the timeline. Let's move on to the place where maybe Elijah doesn't want to have a conversation about, because